Mam, mam, kwa nini unanioshea vyombo na nilikuwa nizioshe?
Shut up. Hizi vyombo nilikwambia uoshe saa ngapi? Nilikwambia uoshe saa ngapi?
Kai mam, si nilikuwa nizioshe, ni venye nilikuwa nimeenda kwa duka kidogo mam.
Haya, haya, fanya hivi. Rudi kwa hiyo duka. Si hiyo duka ndio mama yako? Ndio unaweza sikia. Haya, rudi kwa hiyo duka. Haraka sana.
Hapana mam, basi wachana nazo basi, wacha nitazimalizia kuziosha, wachana nazo.
Hapana, hapana. Washa nikufe ni kasi, Keti. Washa nikufe ni kasi. Hi? Si mimi uliona sina wa maana hi? Ne? Mimi nimekuzaa Keti, nikakulea na hata kuniochea tuvyombo tuwili huwezi. Hi? Washa, washa, washa nikufe. Washa nikufe ni kasi.
Aki pole mam, basi pole pole mam, si hivyo.
Si hivyo ni aje Keti? Ni aje? Hapana, wachana nazo nitajioshea. Hi? Hata kabla nikuzae Keti, hizi vyombo nilikuwa ninaosha. Ninaosha peke yangu na ninaosha hadi nyumba na ninafua na lima kazi zote na sikuwahi kufa Keti, washa nikwambie. Sikukufa. Na wewe utafanya nikufe sahi. Kwa hivyo, chukua kila kitu yako, enda kwa hiyo duka. Sio duka ndio mama yako, ndio amekulea, ndio amekuzaa, ndio amekufanyia kila kitu mpaka umefika hapo penye umepata nguvu ya kunirudishia maneno nikikwambia uniochee vyombo. Hapana, enda.
Mam, mi sijasema mwenye duka ndio mama yangu. Si nilikuwa tu nimeendea hii mandizi.
Acha. Tebu enda, tusikosane.
Basi wache tu nikuje nikusaidie kuosha.
Kama ulikuwa unataka kusiosha sana sana, ungeosha wakati nilikwambia. Si uliniona mimi ni mjinga sana nikikwambia uniochee vyombo, si ndio? Sina maana mimi, huwezi nisikiza. Rudi kwa hiyo duka ndio mama yako. Na wewe nisisikie unaniitisha kitu.